Kwa jina naitwa Ali Kidwaka, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita. Miongoni mwa shughuli tulizofanikiwa ni kuweza kuanzisha kituo chetu cha redio ambayo inapatikana katika frequency 105.3 Rubondo FM. Na redio hii tumefanikiwa kuweza kuikamilisha ujenzi wake kwa kushirikiana halmashauri ya wilaya ya Geita na mgodi wa dhahabu wa GGM, ambapo kwa halmashauri ya wilaya ya Geita imefanikiwa kutengeneza miundombinu kama majengo na fanicha, na ambapo mgodi wa GGM umeweza kutupatia vifaa kwa ajili ya kuendesha shughuli za ya redio. Na kwa sasa hivi kama unavyoona kituo hiki kimekamilika. Tunategemea baada ya muda mfupi wa majaribio tutaanza matangazo. Madhumuni kwanza ni kuhakikisha redio hii itatusaidia katika kutoa taarifa mbalimbali za mipango ya halmashauri ya wilaya ya Geita, ikiwemo kuzitangaza fursa mbalimbali zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Kama vile nilivyosema, kuna fursa za kilimo, kuna fursa za madini, kuna fursa za uvuvi, kuna fursa mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Geita ikiwemo biashara, na vile vile kutangaza pia kisiwa cha Rubondo ambapo kiko katika halmashauri ya wilaya ya Geita, ambapo wananchi wanaweza wakapata fursa mbalimbali hasa kuwekeza katika utalii. Lakini vile vile kituo hiki kitasaidia vile vile kutoa taarifa za viwanda. Kama tunavyojua, hii ni serikali ya awamu ya tano ambapo malengo yake ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na uchumi wa kati. Kama ilivyo sera sasa hivi tumeelekezwa kwamba kila halmashauri inatakiwa kuwa na viwanda 20 na kuhakikisha wananchi wanawekeza katika viwanda. Kituo chetu hiki tutakitumia kama fursa ya kutangaza vyanzo na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu ulipaji wa kodi za halmashauri na vitu kama hivyo, kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali kama TRA, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa, wanapata elimu ya kukusanya mapato ambayo itakuwa imetusaidia katika kukusanya, kuongeza mapato katika halmashauri yetu, na vile vile tukiamini kwamba tukiboresha mapato itatusaidia kuboresha huduma, kwa sababu bila mapato hatuwezi kuboresha huduma kama vile kwenye elimu, kwenye afya na maeneo mbalimbali. Lakini tunategemea kwamba kituo chetu hiki pia kitatusaidia katika kutoa elimu kwa wananchi wetu, elimu kwa masuala kama vile ya afya. Wakati mwingine anatokea magonjwa kama kipindupindu na magonjwa mbalimbali, elimu ya uzazi salama. Kwa hiyo tunategemea kwamba kituo chetu hichi tutakitumia vizuri katika kuhakikisha kwamba huduma, elimu juu ya afya inawafikia wananchi wetu. Lakini vile vile kituo chetu tunategemea tutakitumia katika kutoa burudani, hasa kwa kuzingatia kwamba baada ya shughuli nyingi za kazi wananchi wamefanya kazi, kwa sababu kuna shughuli nyingi za kiuchumi kama nilivyosema kilimo, kama nilivyosema shughuli za ufugaji, shughuli za madini. Tunategemea kwamba kituo chetu hiki pia kitakuwa tunahakikisha wananchi wanaburudika.
Cɛkɔrɔbaw kasi la i sara lon min na musow kasi la kana kasi Charles Kulibali kana kasi yo.